Mtazamaji, karibu tena kwenye chaneli yangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali. So leo naingia mtaani, ipo maeneo fulani ya Handbag ambao ni sehemu wanaishi wazungu peke yake. Kwa hiyo ni sehemu ambapo ni nzuri na kuna mandhari mazuri na ni namna ambayo mojawapo ya kuexplore miji tofauti tofauti ya ndani ya Marekani. So leo nitakuwa natumia baskeli, tuende kazi tukaangalie mambo yanakuwaje. Okay, so hapa naingia mtaani kama unavyoona, mazingira yamechill sana, yaani huku ni sehemu pa wazungu, kwa hiyo sehemu ambapo kumetulia sana, na nitakuonyesha, naamini utajifunza mambo mengi. So huku bwana ni Marekani, huku bwana ni Marekani, na maeneo ya huku ni sehemu ambapo wanaishi sana wazungu, ambapo ni sehemu maeneo yao huwa wanapenda sana kujitenga na watu kwa sababu ya unajua kila binadamu kuna sehemu zake ambazo yeye huwa anapenda. Kuna watu wanapenda utulivu, yani zile sehemu za vurugu vurugu hawataki, sehemu za wizi wizi, yani watu yani kufanyiana matukio tukio tofauti tofauti, so huwaga wao hawapendi vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana huwaga wanajitenga na watu wengine. Unaweza kukutana na mtu yani anakuambia kwamba mimi sitaki sehemu ambapo kuna vurugu sana. Hata anapokuwa anahitaji nyumba ya kupangisha anaanza kuulizia kuhusiana na historia ya hiyo hilo eneo linakaaje, yani watu wanaishije. So akiambiwa kwamba ni sehemu ambapo kidogo amani hakuna ama hapajatulia, kwa maana sasa anachukua maamuzi, anakuambia kwamba mimi siwezi. Okay, so ndio maana watu wengi, wazungu wengi hawapendi sehemu ambapo kuna vurugu vurugu sana. Okay, na kama unavyoona sasa hivi ni kipindi cha summer, watu ni mwendo wa baskeli tu, unaona eh? Watu ni mwendo wa baskeli eh, kama unavyoona wale jamaa kule mbele baskeli tu. So kama wanavyosema huku sehemu za huku huwezi kuona mtu mweusi, ni wazungu peke yake. Kwa maana hata ukiangalia mijengo yao ni tofauti na sehemu nyinginezo. So nitakuja pia kukuchukua kukupeleka maeneo ambayo tunaishi, ambao tunaojazana sisi watu weusi tumejazana sana sehemu kama hizo, lakini ukiangalia maeneo yake jinsi yalivyo, yani pako tofauti sana na huku. Ukiangalia huku yani ni pasafi, ni pazuri, panapendeza, mpaka yani mandhari yake ni mazuri. Yani naweza nikasema kwamba wanajitahidi sana kwenye usafi. Alafu pia hamnaga vurugu vurugu sana nje, labda mara umeibiwa gari yako au umevunjiwa dirisha, mara umesahau mlango, mtu kaja kaingia kwenye gari, kachukua gari kaondoka nayo. So vitu kama hivyo maeneo ya huku hamna sana, sio sana. Yani hakuna usalama, wanauzingatiaga sana. Kwa hiyo tofauti na zile sehemu ambazo wanaishi mchanganyiko wa watu weusi. Unaona mchanganyiko wa watu weusi. Na hii pia sina maana kwamba ya kuwadhihaki watu weusi. Hapana, sina maana hiyo, ila najaribu kuzungumzia uhalisia na namna ambavyo watu wanavyoishi. Okay? Kwa hiyo nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo maeneo yalivyotulia na namna ambavyo nyumba zao zilivyo ndani. Kwa mfano ukiangalia kule maeneo ya kule wanapoishi sisi, wakina sisi, sisemi Afrika, hapana, maanisha sehemu ambazo wanaishi watu ambao ni mchanganyiko weusi na wengineo, zinakuwaga hazijachangamka sana, labda kusema kwamba wanazingatia sana kuhusu mambo ya mazingira, usafi na vitu vingine, haijachangamka kama hivyo. So inakuwa sana Kuwa kama hivi. Na pia unaonaga kelele zinakuwa nyingi, yani hakueleweki. So hapa nipo kwenye mataa, inabidi nisubirie gari taa ziwe nyekundu ndio niweze kupita. Okay, so nimevuka upande wa pili. Yeah, okay, samahani sana mzee. Okay, kama nilivyosema, mazingira ya wazungu waga yanakuwaga yamechill sana, hawanaga mambo mengi, vurugu vurugu nyingi hawanaga. Yani wanapenda sehemu ambazo kuna utulivu, na waga wanapenda sehemu ambao kuna jamii yao ambao wao kama wanavyosema kwamba ni yani kama vile yani inakuwa ni jamii jamii. Kwa mfano sisi, kwa mfano kama hivi ni watu weusi, tunakaa sehemu ambazo yani anajua kabisa kuna watu wangu hivyo. Alafu sasa na wao wanapenda kukaa sehemu ambazo za kujitenga, yani unakuta wengi ni wao tu. Hata muda mwingine ukiwa ni wewe hivi wanakuangalia hivi, yani kama vile wanakushangaa, huyu mtu maeneo kama huu ya huku amefikaje fikaje au inakuwaje? Yeah, so ni watu ambao wanapenda sana kujitenga na watu wengine na hawapenda kukaa sehemu kwenye vurugu. So guys, pia niwakumbushe msahau kusubscribe kwenye channel yangu kwa kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali. Okay, kwa hiyo hii ndo Marekani na naamini watu wengi wanatamani sana kuja kuishi Marekani. Watu wengi wanatamani kuja Marekani. Watu wengi wanapambania ndoto ya kuja Marekani. Lakini mtu hajui Marekani ipoje au inafananaje au watu wanaishije, mazingira mtaani yanakuwaje, ni system ya Marekani inakuwaje. Yani hivyo vyote ni vitu ambavyo mtu anatakiwa kujua. Ndio maana watu wengi waga na washauri kabla hujaanza safari au maandalizi ya kule ambako wewe unataka kwenda, kwanza kama ni Marekani, ingia kwenye social media, soma historia ya Marekani, mazingira, maisha, watu wanaishije, ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuzingatia. Yani unasoma, yani ili kujifunza, ili kujifunza. Sasa ndo maana watu wengi unakuja kukuta mtu ana ndoto ya kuja Marekani lakini anaishia tu kwenye kuuliza uliza kwenye mitandao, hivi Marekani blaza, vipi nawezaje kupata yani mchongo wa kuja Marekani? Yani mtu anachukulia kwamba kuja Marekani ni mchongo. Marekani watu hawaji kimchongo. Ni Marekani watu wanakuja kwa process, yani ufuate process. Ufuate process ndo uje Marekani. Uombe visa, ukubaliwe, ukishakubaliwa, baada ya hapo sasa ndo uanze kufanya mchakato. Na hata baada ya kukubaliwa inabidi pia uandae na mazingira. Ukishafika Marekani unaenda kuishi wapi, unakaa wapi, au kama ni matembezi unaenda kufikia wapi mpaka muda wako wa kurudi nyumbani unafika. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo watu wanatakiwa kuvizingatia. Lakini sasa unakuta mtu yani anauliza mchongo, hana pasipoti, hana nini, hana nini. Sasa kama unauliza mchongo wa kuja Marekani na huna pasipoti, huna lolote, hivi unafikiri Marekani utakujaje? Marekani utakujaje? So ndo maana wadau wangu wengi waga na washauri mtu kwanza jitafute. Jitafuta sio ile tu yani una hela una nini yani, au kujipata sio ile unakuwa una hela, no. Kujitafuta unajitafuta. Yani unakuna afu unakuja unajielewa sasa. Yani ukishajitafuta afu ndo unakuja sasa unakaa chini unaanza kujiuliza sasa, baada hapa sasa natakiwa nichukue step gani, au niende wapi, au nifanye nini, au nifanye nini kwenye maisha yangu, ni kitu gani ambacho nikifanye ili niweze kupata mafanikio. Okay. Wow. Thank you. Ni kitu gani nikifanye ili niweze kupata mafanikio? Oh, nilikuwa navuka pale. Huku.
Si unajua tena huku sheria inabidi waga watu zipo macho sheria. Ukimwona mtu anaendesha kibaskeli kama hivi au anatembea kwa miguu na anataka kupita, muda mwingine inabidi umpishe kwanza, alafu ndo wewe mwenye gari uweze kuendelea na safari yako. Okay, so bado najaribu kuonyesha na kukuzungusha mtaani ili uweze kujifunza, uweze kuona, ila naamini kuna watu wengi, na hii nadhani nitakuwa nawagusa sana mioyo yao. Mtu unavyokuwa unamuonyesha kama hivi, kuna watu wengine wanakuwa mtu pressure juu, yani anatamani leo kesho, napataje mchongo wa kufika Marekani? Alafu sasa ukiangalia hauna pasipoti, hauna lolote mkononi, alafu kuja Marekani ni ndoto yako yani ya muda mrefu sana. Blaza, usikate tamaa, maisha kuna leo na kesho, pambana. Hata kama usipokuja ukiwa kijana, utakuja ukiwa mzee. Yani wewe lakini endelea kujipambania, pambana sana, usichoke, yani pambana kwa juhudi kubwa. Pia usahau unapomtegemea Mungu, usahau maombi unapokuwa unapigania ndoto zako. Naamini tu ipo siku Mungu atabless, maisha yatakuwa mazuri. Okay, so eneo hili ambalo nililopo kama nilivyokwisha kutanguliza mara kwanza panaitwa Henbar, New York, ambao ni miongoni mwa miji iliyo ndani ya New York City. Kwa mfano ukiangalia kwa mfano kama Dar es Salaam, Dar es Salaam ina nini? Ina Dar es Salaam ni jiji kubwa, lakini naweza nikasema kwamba inawezekana ikawa labda ni vitongoji au ni no, ni wilaya, ni wilaya. Okay. No, sio wilaya. Dar es Salaam. Dar es Salaam ni wilaya. No, Dar es Salaam ni mkoa, alafu kuna wilaya. Au naweza nikasema kwamba hii ni miongoni mwa wilaya zilizoko ndani ya Dar es Salaam. Naweza nikaweka hivyo lakini sijui. Okay. So, yani kwa mfano kama New York, yani kwa kuelewesha vizuri, kwa mfano New York ni jimbo miongoni mwa majimbo yani wa Marekani, kama ilivyokuwa Georgia na sehemu nyingine Arizona wapi. Okay? So miongoni mwa majimbo kuna city. City ni kama hasa sasa hizi hapa hizi kama vile Henbar, Syracuse, Cheektowaga, Lackawanna, hizi zote ni ziko ndani ya New York, Pennsylvania, zote zipo ndani ya New York. Kwa hiyo no, Pennsylvania sidhani kama ipo ndani ya New York au no, sijajua, sijaifuatilia sana. Okay, so yani hivyo. Kwa hiyo yote ni miongoni mwa majimbo ya Marekani. Kwa hiyo sasa yanakuwa tu na majina tofauti tofauti, lakini yote ni miji iliyoko ndani ya Marekani. Okay? So ndugu mtazamaji, pia naendelea kukukumbusha tu usahau subscribe kwenye channel yangu, kwa kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali. So bado hapa nipo mtaani kama unavyoona, naburudika na jilamba mzee humo tu. So kwa wewe ambaye unaipambania, endelea kupambana, usikate tamaa. Ipo siku moja Mungu atajibu maombi yako, naamini utafanikiwa na utaenda popote. Naamini kuna watu wanapambania ndoto za Ulaya, wengine Ufaransa, yani yapi Ulaya namaanisha. Ulaya pia unaweza kusema Ulaya ni nchi nyingi. Popote popote ambapo unapambania, kama ni Ufaransa, ni Marekani, ni wapi, popote, sehemu zipo nyingi. Okay, so kwa nadhani utakuwa unaona wote au ni wao, ni wao tu. Hapa hapa tongea nilipoanza kuzunguka huku sijaona mtu mweupe mweusi, hakuna. Utakujaje huku? Kwanza gharama yake yenyewe huwezi kuishi huku. Alafu hapo sasa kwenye michongo labda ya kusema kwamba unampa mtu kuja kuishi huku, ule mchongo anapewa mtu ambaye anatakiwa ahusike na huku. Kwa mfano kama ni mweupe anapewa mchongo mtu mweupe.
Sio wewe. Okay. So ndugu watazamaji, bado nipo mtaani kama unavyoona, endelea kupiga misele huku na kule. Ya, sasa hii ndo miji ya wazungu, miji ya wazungu. Maeneo au nasema naweza kusema kwa sio miji ya wazungu, maeneo ya wazungu. Hizi zote ni hoteli hoteli kama unavyoona. Ya. Hoteli hoteli. Huku kuna pisi kali tu. Pisi kali. Ya, so nadhani utakuwa unaona. Huku hamnaga watu weupe weupe, hakuna huku. Ni mwendo wa pisi kali tu. Haya yote ni maduka. Unaona, haya yote ni maduka haya. Wamewarahisishia rahisishia. Yaani sehemu zao, sehemu za wazungu yani hawawi mbali na maduka, masoko, huduma kama vile hospitali, yani hawawi mbali nazo. Unaona, hawawi mbali nazo. Kwa hiyo wanakuwa wanajitahidi sana. Okay. Wanajitahidi sana kuweka zile huduma za karibu, yani sio tena mtu sasa hivi unashikika yani mpaka inakuja ambulance au unakuja kupata zile huduma za kwanza. Unakuwa sasa tena ndo tunaanza tena kuanza kulia tena. Okay. Kwa hiyo so ndugu watazamaji, kiendelea kuwakumbusha tu, usisahau kusubscribe, like, share ili kupata updates mbalimbali, okay? So nawapenda sana. So inabidi sasa nirudi kwenye parking. Okay. Nirudi kwenye parking nilipokuwa. Gari yangu nimeacha kule. Gari yangu nimeacha huku. Acha sasa niende kuliko gari yangu. Unaona eh? Hey. Wazee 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 wa Marekani. Wa gari hiyo hapo hiyo mwanangu, unaona? Chuma hiyo imepaki hapo. Okay. Okay. So asanteni sana na msahau kusubscribe, kwa kulike,